Yes people, welcome back to the channel. Yep, bado tuko Bagamoyo. Bagamoyo Pwani, Coast Regions. Kama unavyoweza kuona ukinyosha hivi hapa unaenda Kaole Zoo. Yeah, so tuko huku kama unavyoweza kuona kule ni bahari ya Hindi. Yep, tuko mitaa hii hapa ambayo inaonekana ni miongoni mwa mitaa tulivu. Yeah, hapa Bagamoyo. So kama ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel hii, mimi naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kazi yetu ni kupita mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, mkoa kwa mkoa, kuwaonesha mambo ambayo yanapatikana ambayo mainstream haziwezi kukuonesha, ya real life of Swahili people, real life of Swahili people. So join with me as I explore the tunaita nini, coolest au coolest place here in Bagamoyo, yeah, coastal region. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Let's go. Hii hapa mitaa hii ni njia ya kuelekea Kaole kama unavyoweza kuona. Hizi kuna beach plot. Yeah, ni beach plot unaweza kuona. Kama hutaki vurugu vurugu, unaweza ukaja ukamvua huyo hapa. Ukampa mabilioni ya fedha ukachukua hii plot. Yeah. Ukaja ukaishi huko ambako utakuwa unaiona bahari ya Hindi. Pua na mdomo itakuwa jirani yako. So twenzetu tuweze kuangalia ni mambo gani ambayo yanapatikana huku beach plot za Bagamoyo. Beach neighborhood hizi hapa za Bagamoyo. Yeah, naweza wakaona huku ndo kama richest neighborhood naweza nikasema, lakini kama wewe unaijua vizuri Bagamoyo niandikie hapo chini, richest neighborhood ya Bagamoyo ndio huku niliko au ni wapi? Yeah, lakini naona mitaa hii hapa iko very cool na nyumba za huku ni za kisasa tofauti na zile nyumba zetu za Kiswahili. So I think it is. Yeah, huku ni Manara Street. Manara Street huu hapa mtaa unaitwa Manara Street. Alafu kuna hii hapa Gazette Park huku hapa Manara Street. Huku. So unaweza ukaenda huko ukaishi. Yeah. This is Bagamoyo. Hii hapa nahisi kama nyumba ya halmashauri, I think, ya mkuu wa wilaya hivi. Yeah. Maana nyumba nyingi za wakuu wa wilaya katika miji ya pwani zipo karibu na beach. I think na hii itakuwa. Yeah, lakini sijui. Kwa wale ambao mnaijua Bagamoyo naweza mkatuambia. Huu ndo mtaa kwa mkuu wa wilaya au yani ikulu ndogo. Yeah, tuandikieni hapo chini. Kwa wote ambao wanahitaji mawasiliano yangu, tunaweza tukawasiliana katika Instagram as official_Chinduli au tukawasiliana katika WhatsApp +255 744 84 2207, yani kujumlisha 255 744 84 22 07, au unaweza ukasema kama uko Tanzania ukaandika tu 0744 84 22 07. Utanipata huko, tutaongea, utaniambia tufanye nini, tuboreshe nini ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tumeliweka katika chaneli yetu hii ya kufikishana katika maeneo ambayo mainstream hazifiki. Yeah, so nasubiri message yako. Yeah, lolote ambalo uko nalo niandikie hapo chini, kusifia, kupongeza, kukosoa na mambo mengine kama hayo ndio yatajenga chaneli hii, yeah, ili zidi kuwa kubwa. Kwa hiyo usihofu na wala usiogope ku reach out to me. Yeah.
Huku tunaenda sana, unaenda huko wapi? Kaole. Huku unaenda mjini. Yeah. Jua Bagamoyo nako linawaka kama linavyowaka katika mikoa mingine ya pwani. Jua ni kali, to be honest. Yep, I feel exhausted. Yeah, so hivyo yani. Jua ni kali. Maka. Yeah. Huku ndo kwa washua Bagamoyo bila shaka. Ukija kwenye mitaa ya washua Bagamoyo basi ndo huku. Hapa ni kituo cha polisi. Yeah. Kwa usalama umezingatiwa. Nazi huku bwana, nazi ni kitu ambacho kipo, chakula chao kingi kinatumia nazi. Yeah, nilipata bahati ya kula wali wa nazi hapa. So poa. Nazi ni nyingi mno. So unaweza ukaona ni jinsi gani walivyokuwa na utajiri wa mapishi. Yeah. Lakini kwa usafiri mkubwa wa ndani ni bodaboda. Yeah. Kutoa hapa kukupeleka pale. Yes. Kutoa hapa kukupeleka pale utatumia bodaboda. Yeah. Ambayo aghlab ni shilingi 1000 tu kwa hapa ndani. Unaweza ukaona Skylight Road huku. Yeah. Skylight Road. Na hii ni avenue. Tunaweza tukasema Kaole Avenue. Yeah. Ni barabara ambayo imefungwa kwa miti huku na huku. Bagamoyo Africulture Arts Cultural Center. Unaweza ukaona. Yeah. Bagamoyo. So kama nilivyosema katika video ambazo zimetangulia, kama mwanao ni mtu ambaye ana kama mwanao ni so kama mwanao ni mtu ambaye ana sanaa, mlete Bagamoyo. Bagamoyo ndo mahali pake. Kuna vyuo vya sanaa hapa, kuna chuo cha sanaa. Yaani sehemu fulani hivi ambayo ni unyama sana. Mtu akifika hapa atapata chochote. Kwa sababu tuambiane ukweli kama nilivyotangulia katika video iliyopita. Sasa hivi soko la ajira liko na ushindani mkubwa mno. Kwa hiyo watoto tuandae mapema ili baadaye wasije wakawa matatizo mengine katika taifa. Tuandae katika mfumo ambao tutamsaidia. Kama mwanao anajua, ana sanaa, anajua, unamuona anajua kuchora, anajua nini, amaliza form 4, mpeleke akaendeleza uchoraji. Usilete tamaa akaenda kumeza vitu vingine tukahangaishana baadaye. Hakuna ajira. Lazima tuambiane ukweli. Unaona hapa ndio taasisi ya sanaa ambapo ni chuo cha sanaa Tasuba. Ya. Unaweza ukamleta hapa. Unaweza ukaona hapo I love you Tasuba. Akajifunza uchoraji, akajifunza mambo ya kutengeneza culture na mambo mengine, uchongaji, mziki, uigizaji. Watu wengi sana wamepita katika taasisi hii hapa ya sanaa hapa ndani. Sijui kama tunaelewana. Unaona wale wengine kule ndo madomitory wanafanya mziki, wanafanya sana. Tunaelewana sijui. Ajira duniani soko lake ni gumu, linahitaji ujuzi binafsi wa mtu. Kwa sasa hivi wasomi wengi una nini?
Ndio kitu tunachoangalia sasa hivi. Watu wanachoangalia, una nini kingine extra mbali ya hiyo BID yako, mbali ya hiyo ya BSD yako, una nini? Mwandae mwanao, mwandae mdogo wako, mwandae mjomba wako, aendane na skills za 21st century skills ambazo sasa hivi vipaji vinawaibua watu wengi, computer skills zinawaibua watu wengi, videography, yani mambo fulani hivi ambayo ya karne ya 21 yanawaibua watu wengi katika maisha. So yeah, ndio hivyo. So hapa ndo Tasuba kama unavyoweza kuona, unaweza ukafika uka stand hiyo. Unaweza ukafika ukaona, ukamleta mwanao kama ana kipaji au hata kama hana. Sometimes inawezekana mtu ajijui kama ana kipaji, ukamleta taratibu akajikuta amecope na kitu fulani kimoja hapo ambacho kinafundishwa hapa kikamsaidia. Yeah. So huo mimi ndio ushauri wangu jamani, chonde, ili baadaye watoto na sisi vijana tusiwe na chuki, choyo na husda na kutamani vya watu. Kwa sababu ya nini? Njaa. Sasa mambo haya yasiwepo, kila mtu ahakikishe ana grab the opportunity and leave a legacy. Anakamata fursa na anaacha, tunaita nini? Alama. Yeah. So kila mtu awe aware. Nilitangulia kusema katika video iliyopita kwamba nini, what is history sasa hivi sio kitu, inatakiwa uwe mbunifu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, kuhakikisha tunakuwa wabunifu ili soko lituhitaji. Inawezekana kupitia history hiyo hiyo uliyosoma ukafanya kitu ambacho wengine hawajafanya. Labda kama hivi ukaja katika hizi historical sites ukatengeneza documentary ukaipeleka kwa YouTube, wanafunzi wakawa wanatumia kusomea. Labda wewe umesoma Kiswahili ukafanya uchambuzi wa vitabu kwa video ukaweka YouTube, wanafunzi wakawa wanasoma, ukapata hela, labda watu wakakuona kupitia hapo. Yeah. Sijui kama mnanielewa. Basi mwambie mjomba wako, mwambie ndugu yako, mwambie yoyote, au kama ni wewe mwenyewe. Sasa hivi akili lazima ifunguke. Hii ni shule ya msingi Mwanakauka. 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 Mwanamakuka. Yeah, shule ya msingi Mwanamakuka hapa Bagamoyo. Yeah. So it is what it is. Huo ndio ushauri wangu wa bure kuanzia sasa ambao nimekupa. Unaweza ukaufanyia kazi ili kukinusuru kizazi chetu. Yeah, kwa sababu depression inazidi kuongezeka wakati tunazo nafasi zingine za kufanya. It is what it is. Weka cheti pembeni, chukua sophisticated skills, ingia mtaani, piga kazi, tuondoke. Ya, hamna muda. Muda hautoshi. Yeah, so yeah. Tuendelee na ziara yetu ya Bagamoyo. Lakini niambie wewe unatazama video zetu kutokea wapi na ungependa tuende wapi? Mkoa gani? Ya, sasa hivi tushatoka Dar es Salaam. Na kwa asilimia 99.9 nishamalizana na Dar es Salaam. Sijui kama kuna mtaa ambao sijaenda Dar es Salaam, niandikie, lakini mitaa mingi, yani video zangu hizi asilimia kubwa ni Dar es Salaam. So sasa hivi tumetoka, tuko huku mikoani, tulianza Morogoro na sasa hivi tuko Bagamoyo. Tutaendelea na mikoa mingine, lakini nahitaji kusikia kutoka kwenu mkoa gani mnahisi unahitajika zaidi nao uweze kuoneshwa na kwa nini. Yeah. Mimi nitaenda huko nikakuoneshe. Yeah. Huku hapa ndio kuna jengo la mambo ya Malikale huku. Aha. Yeah, so tuendelee. Lakini kuna Empire Beach maeneo hayo hayo. Yeah. Na hizi hapa ni quarters za sijui za nini, sijui polisi, sijui, lakini ni quarter. Yeah. So kwangu mimi Bagamoyo ni miongoni mwa miji ambayo iko cool, iko tulivu sana. Kama nilivyokuambia watu wake ni very friendly, ni not camera shy kama watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam niliwaambia katika video iliyopita na hii tena narudia tena, mniambie shida nini watu wa Dar es Salaam. Nashangaa ukiwa Dar es Salaam watu wanakushangaa sana, wakati Dar es Salaam ndio center of gravity Ndio mwanzo wa kila kitu, lakini watu wa Dar es Salaam wanashangaa sana kamera mpaka inakata. Yeah, lakini huku watu wa huku wako friendly. Sijajua kwa sababu labda Bagamoyo ni mji wa kihistoria na kitalii, labda wamezoea, sijui, lakini ni watu ambao hawamind mambo ya kamera na ni watu ambao wanapenda kuonekana kwenye kamera, yani sio watu wa kukaza wakiona kamera. Yeah. So sijajua kwa nini Dar es Salaam. Mnaweza mkaniandikia hapo chini, kwa sababu nimeenda Morogoro, yani imekuwa easy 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 tofauti na nilivyofikiria. Nimekuja hapa Bagamoyo pia imekuwa easy easy tofauti na nilivyofikiria. Nilienda Zanzibar ikawa easily, nikaenda Tanga ndo ai, yani huko ndo easy zaidi, lakini Dar es Salaam hatari. Watu wake ni watu ambao wako very very aggressive katika kamera, to be honest. Na nyinyi mnaweza mkawa mashuhuda. Watu wengi nimeangalia video za watu wa Dar es Salaam, wako aggressive sana. Yeah. Sijua shida nini. Kama unaishi Dar es Salaam niandikie hapo chini. Tunatamani kuona Dar es Salaam ikiwa ni friendly, kwa sababu Dar es Salaam ndio tunaitegemea, center of gravity. Yeah, so it is what it is. Tuendelee ku explore Bagamoyo. Yeah. Kama ulisoma Tasuba andika hapo chini. Lakini pia kama ulisoma shule yoyote ile kubwa ya Bagamoyo kama Miono, Bagamoyo Seko, andika pia chini. Kwa sababu ni miongoni mwa shule kongwe ambazo zimetoa watu wengi. Yeah. Lakini pia kama hapa ndo kwenu tuandikie pia hapo chini. Yeah. Hapa ni mtaa wa Dunda Parking Garden. Yeah, maeneo haya Dunda. Unaweza ukaona hii nyumba hii ni matumbawe hayo. Matumbawe manake ni kora pens. Miamba ile kora. Miamba ile matumbawe. Mawe fulani vya baharini malaini, kora tumbawe. Yeah. Hapo hamna simenti, hapo ni chokaa na tumbawe, chokaa, tumbawe, chokaa, tumbawe. Ndio zimepatikana nyumba hizi hapa. Na ndio nyumba nyingi za pwani ya Waswahili zilijengwa hivi. Yeah. So twenzetu tuendelee ku explore in details maisha ya Bagamoyo. Yeah. Kama nilivyowaambia kuhusu utulivu na amani ya 100% Bagamoyo ni miongoni mwa sehemu ambazo zina amani 100%. Ya watu wake sio watu wa ugomvi. Ni watu ambao wamekulia sana katika silka na tamaduni za Kiswahili. So watu wa jamii hizo aghalabu huwa si watu wa ugomvi ugomvi, huwa ni watu wa kupenda amani. So ndio hii hapa Bagamoyo. Kwa hiyo kama wewe hupendi vurugu na kelele kelele, unaweza ukafika Bagamoyo ukapoa hapo. Kama Zanzibar na Tanga, unaona ile miji ilivyo. Ya watu wake sio watu wa kashikashi na kukimbizana kimbizana mavurugu hawawezi ya. Yeah. This is Bagamoyo. Yeah. Niandikie hapo chini umeionaje Bagamoyo? Na vipi utapanga plani ya kuja kuitembelea Bagamoyo lini? Yeah. Gharama zake ni nafuu sana, unaweza ukaja mwenyewe ukatembea ukazunguka kwa uona mji, au ukaja kukutana na tour guide akakutembeza. Gharama ni za Kitanzania kabisa. Yeah, so twenzetu tuendelee ku explore in details the life here Bagamoyo. Unaweza ukaona hizi hapa masanamu haya ya Bagamoyo. Tumesoma kwenye history, ni historical site moja ambayo kwenye mtihani wa history lazima itoke. Sasa ndio hii hapa. Yaani huwezi kumaliza mtihani wa form 4 kabla hujakutana na swali la Bagamoyo au form 2. Yaani kwenye history lazima ukutane na swali la Bagamoyo. Yeah. Kwa hiyo Bagamoyo yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, una wanafunzi wako mnataka kufanya tour, unaweza ukawaleta Bagamoyo wakaja kuona kwa macho hayo maeneo ambayo yanatajwa katika historia kuwa ni maeneo ya kale na yalihudumia hao tunaita watumwa. Yeah. So unaweza ukawaleta study tour tunaita, wakaja wakafanya study tour, then maisha yakaendelea kama kawaida, wakapata vitu kwa ushahidi ya ndani ya Bagamoyo. Yeah. Hapa pia bila kusahau ndio mji wa nyumbani wa Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Mzee Mizenga. Ndio nyumbani kwao hapa Bagamoyo. Mkwele yule amemuoa bibi yetu Machinga kutoka Mchinga, Mama Salma Kikwete. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao tuna maamiliano. Tuna maamiliano tangu kale kwa sababu ya kama nilivyotanguliza kusema katika video zilizopita ni cosmopolitani, miji ya watu wengi wamechanganyika. Kama unavyoweza kuona watu wanaoleana kutoka huku na huku, kwa hiyo unakuta ni watu wale wale. So yeah, hapa ni TTCL Bagamoyo. Hapa hiyo njia ya kwenda stendi Benki Road. So ukienda hiyo unafika mpaka stendi na benki ya NMB. Yeah. Kwa hiyo it is what it is. This is Bagamoyo bwana. Kama una kitu cha kuniambia hapo chini andika. Yeah. Lakini kwa pale hivi kuna Azam Ice Cream. Kama wewe ni mpenzi wa Azam Ice Cream, Bagamoyo wamekufikia, unaweza ukafika pale ukapata ice cream center. Kama kawaida, ngoja nije hapo. Yeah, unaweza ukapata ice cream pale kwa Azam. Yeah, kama unapenda mambo ya ice cream. Mambo vipi?
Makaba wakika.
Kama kawaida. Wewe mwenyeji wa hapa hapa?
Eh.
Ah, vipi lakini mambo mengine?
Wakika blaza.
Ah, maisha fresh. Hakuna mbambamba.
Eh, mchaka mchaka mwanangu.
Au si? Ya, sawa sawa. Kwa kutoka hapa mpaka kule Kaole shilingi ngapi?
Kule 3,000 tu mwanangu.
3000. Na kule kiingilio?
Pale unategemea unaingia wapi? Maana kule kuna snake park alafu kuna chini kule magofu kule.
Magofu shilingi ngapi?
Kiingilio pale Mtanzania kama 3,000 kule.
Kule Magofu.
Eh.
Ah, da. Poa bwana, siku nyingine. Kwani stand si ndo barabara hii?
Baridi mwanangu. Eh, rodi hapo.
Ah, zile gari zinapitia hapa hapa au kule?
Inatokea hivi kwa mbele pale.
Zinatokea hivi. Basi fresh, ngoja nimalizie malizie huko.
Baridi mwanangu.
Hapo. Yeah, so hapo ni Azam Ice Cream. Kama unataka kufanya refreshment unaweza ukafika pale ukapata Azam Ice Cream. Yeah, mambo ya ukwaju, strawberry na mambo mengine kama hayo. Yeah, unaona nilikwambia mwanzo wa video kwamba watu wa Bagamoyo ni watu ambao ni camera friendly. Inawezekana ni kwa sababu wameizoea. Inawezekana kwa sababu wameizoea kamera za watalii hapa, kwa sababu ni mji wa kihistoria, sijui. Lakini unaona pale ameniita yule pale, anahitaji kuonekana katika kamera. Na so huyo waliniita wengi, lakini kwa sababu ya time niliendelea na safari.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Bagamoyo ilivyokuwa friendly. Ehe. Na usafiri mkubwa hapa ni bodaboda. Kwa hiyo kutoka huku kwenda kule Kaole ni shilingi 3,000. 3,000 na kiingilio shilingi 3,000 kama alivyosema pale kijana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mji fulani hivi ambao mzuri sana, ni friendly, una support. Kwa hiyo mji kama huu kama nilivyosema, ukiendelea kutangazwa katika utalii utafika mbali, kwa sababu watu wake nao wako open minded, tofauti na watu wa miji mingine ambao wako very aggressive. Yeah, ambao ni kitu ambacho mimi kinanikata sana. Watu wengine wako very aggressive. Yeah. So inatakiwa badilike, inatakiwa badilike. Kama unahitaji maendeleo lazima uchangamane na watu, huwezi kuwa aggressive kiasi hicho. Wajifunze kwa watu wa Bagamoyo, wajifunze kwa watu wa Tanga, wajifunze kwa watu wa Morogoro, wajifunze kwa watu wa Zanzibar. Wako very friendly na kamera na helpful. Mimi sio mnafiki, nitakwambia vitu kwa uhalisia, lakini anyway tuache hayo. Kwa hiyo it is what it is, this is Bagamoyo for you. Tukiwa tunamalizia malizia sasa hivi ni jioni, na hii hapa ndio series ya mwisho ya hapa Bagamoyo. So umependa nini katika series hizi za Bagamoyo? Katika series hizi za Bagamoyo niandikie hapo chini, na pia ungetamani series zinazofuata twende wapi pia niandikie hapo chini. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Yeah. Pia usisahau kuniandikia unatazama video zetu kutokea wapi. Unatazama video zetu kutokea wapi? Tutasoma comment zako bila shida yoyote ile. Hapa ni makaburini, hapa ni cemetery ya Bagamoyo Cemetery. Ya Mwenyezi Mungu awarehemu marehemu wote waliotangulia katika na wamelazwa katika ardhi hii na popote pale duniani. Ya. Kwa hiyo wale wazee wa Kadanse pia mnaweza mkafika sehemu kama hizi hapa za Kadanse. Ya, lakini wale ambao wanataka American Dreams, wana ndoto za kwenda Ulaya, njia panda za Ulaya ni mbili, tunaweza tukasema. Ya kwanza Zanzibar, ya pili Bagamoyo. Wenyewe mnaelewa. Kama mnataka wazungu, njoo Bagamoyo, nenda Zanzibar. Kupata wazungu wa kushanta. Ya. Kwa hiyo ndio hivyo. Tumalizie malizie video yetu hapa tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana huku. Ya. Kama kawaida. Fresh. Kijua nini hicho? Kijua nini?
Gorilla Couch.
Ya, unaweza ukaona hapa ni car wash. Kama umekuja na gari yako unaweza ukaleta hapa uka nani ukaja kufanya car wash hapa. Asalamu alaykum jamaa.
Salama, karibu.
Salama kabisa. Bagamoyo unasemaje?
Bagamoyo nzuri kabisa.
Salama kabisa.
Safi safi kabisa.
Atakaye na aje uongo. Kijue nini unasema?
Tunaombea baraka Dar es Salaam huko tu muwe na amani.
Hapa Gorilla kaoshi bwana.
Dar es Salaam tunashukuru.
9 Desemba iwe na amani, sio na kambo.
Tunashukuru. Kama ile.
Sasa 9 Desemba. Yaani ile tuikatae kabisa hiyo.
Hii YouTube. YouTube utaandika Navigator Chinduli au Chinduli utaiona. Chinduli. Chinduli.
Kumbe akiandika hivyo atajiona yeye mwenyewe pia.
Imeisha. Atajiona. Na maeneo mengine ya Bagamoyo. Kwa hiyo sisi tuombeeni bwana watu wa Dar es Salaam, unajua? Poa. Inshallah. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa. Umeona mwenyewe katika video hii watu wangapi wameniita hao kuhusu wanataka kamera. Yeah, kwa hiyo Bagamoyo ni sehemu ambayo watu wake wako friendly na huo ndio ustaarabu wa Mwafrika. Yeah, so mtu unakuwa aggressive. Hamna mtu alokula. Yeah, salamu alaykum. Sawa kabisa. Hamna mtu alokula, hutakiwi kuwa aggressive. Yeah, relax. So unakuwa aggressive. Unaona mwenyewe watu wa Bagamoyo jinsi gani walivyokuwa ni watu ambao ni friendly, hawana tabu na mtu.
Maisha kwao yani ni kitu tu easy, wana take easy, hawataki vitu ile serious. Easy. Yeah, enjoy the life. Watu wote mnaotazama video hii natakiwa muige mfano kutoka kwa watu wa miji hiyo niliyohitaji. Ni watu ambao wanatake vitu easy. Yeah. Yani hawachukulii vitu personal. Tofauti na watu wa ndugu zangu fulani. Inakuwa kidogo inakata. Kwa hiyo ndio hivyo. Tukutane katika video zinazofuata. Leo bwana nilikuwa Bagamoyo. Yeah. Sina la ziada mpaka hapa. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Don't forget to take things easily. Don't be so rude and aggressive. Kuwa easily tu. Maisha hayahitaji kupanic sana. Yeah, ni easy kama watu wa Bagamoyo. Shout out sana kwa watu wa Bagamoyo. Nitarudi.